Bwana Yesu apewe sifa. Karibu, tunaendelea na somo letu zuri, sehemu ya tatu ya somo letu. Je, baraka inatoka Israeli au baraka inatoka kwa Mungu? Maana yake kwamba je, baraka unaipokea kutoka Israeli? Baraka tunategemea kuipokea kutokea Israeli? Yesu ndiye wokovu kwa sababu kaja. Ukumbuke Biblia unapoisoma kuna migao. Mgao wa kwanza, kuna mgao wa kwanza ambao ni Agano la Kale, kuna Agano Jipya au mgao wa kwanza wana wa Israeli, mgao wa pili kipindi chetu hiki. Kwa hiyo kipindi chetu leo baraka tuipokee kutokea Israeli, lakini kwa zamani mataifa mengine hatukuwa na Mungu, hatukuwa na maagano, tulikuwa tumefarakana na jamii ya Israeli. Kwa hiyo taifa la Israeli ukililaani na wewe umelaaniwa, ukilibariki na wewe umebarikiwa. Lakini leo tunapozungumza baraka hatutegemei kuipata kupitia Israeli. Baraka tunaipata kutumia nani? Yesu. Kwa nini Yesu? Kwa sababu yeye ndio kaja, yeye ndiye baraka. Unaweza kusema kwamba kwa hiyo sasa mtumishi, kwa hiyo tuibariki Israeli, tusilani. Swali, kama wewe ni mtoto wa Mungu, neno la Mungu nasema kwamba neno lolote ovu lisitoke kinywani mwako. Maana kwamba wewe usilani. Kwa nini usilani? Wewe mtoto wa Mungu au mtu wa Mungu, kazi yake ni kubariki. Neno la Mungu, barikini wala msilani. Kwa hiyo sasa sheria ya mtu wa Mungu ni kubariki, sio kulani. Amen. Sasa hebu tusome katika kile kitabu cha Warumi sura ya 10 na ule mstari wa 9. Neno la Mungu linasema mpaka 10. Neno la Mungu linasema kwamba kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Unaona wokovu sawasawa na ile tulivyosoma Yohana 4 kwamba wokovu watoka wapi? Israeli. Sasa watoka Wayahudi. Sasa unaweza kuona mahali hapa wokovu tunaopokea kutoka wapi? Wokovu tunaopokea kutoka wapi? Yesu ndiye wokovu, maana yeye ndiye kaja. Haki tunaipata, baraka. Unapozungumza wokovu, ndani ya neno wokovu ndio ndani yake kuna baraka. Sasa unapokuwa umesema nimeokoka, maana yake wewe umebarikiwa, wewe tayari umekuwa baraka. Sasa ndio maana leo hatuangalii, hatutegemei baraka kuipokea kutoka Israeli. Tu baraka tunaipata kutoka kwa Yesu. Tunasoma, ukisoma Biblia hiyo Luka 1 na ule mstari neno la Mungu linasemaje? Luka 1:26. Tazama neno la Mungu linavyosema. Neno la Mungu linasema hivi. Neno la Mungu linasema hivi. Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mji wa Galilaya jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbali ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamuita Yesu. Huyu atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu amempa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litawezekanaje neno hili? Maana sijui mume. Malaika akajibu akamwambia, Roho atakujilia juu yako na Mungu na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elizabeth. Unaweza kuona kitaitwa kitakatifu, lakini zamani kitakatifu ilikuwa nini? Lile taifa ndio lilikuwa takatifu. Sasa ukumbuke lile taifa lilikuwa ni kivuli, lilikuwa ni kielelezo sasa cha mambo yajayo. Maana yake taifa la Israeli lilikuwa limesimama, kwa lugha nyingine lilikuwa linamwakilisha Yesu, kwa lugha nyingine lilikuwa linawakilisha ufalme wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo leo mfalme ni nani? Ni Yesu. Leo mtakatifu ni nani? Ni Yesu. Hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu. Kwa hiyo ndio maana sasa baraka, ndio maana tunamtazama nani leo? Yesu. Yesu ndio baraka. Kwa hiyo baraka haitoki Israeli, bali baraka inatoka kwa Mungu. Mungu ndio anatoa. Kwa hiyo Yesu ndio baraka, alitolewa. Kupitia Yesu tunajibarikia. Amen. Ukisoma Biblia Yohana 5 na ule mstari wa 24, neno la Mungu linasema hivi: amini amini nawaambia, yeye alisikia neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini na kuingia uzimani. Unaweza kuona uzima tunaopata kupitia nani? Yesu. Yohana 3:16-18 inasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ukisoma Biblia mstari wa 17, amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. 18, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Kwa uweze kujifunza, uweze kuelewa. Sasa baraka, uzima unaopata kupitia nani? Yesu. Hukumu haipo kwa sababu ya Israeli. Kwa hiyo Yesu yeye ndio hukumu inapatikana kwa Israeli. Baraka inapatikana kwa Yesu. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Umesikia kuna Israeli hapo? Umesikia kuna Wayahudi hapo? Yesu. Kwa hiyo Yesu leo ndio amesimama. Lile taifa zamani ilikuwa ni kivuli cha mambo yajayo, lilisimama likiwakilisha nani? Lilikuwa linawakilisha nani? Yesu alipokuja tu wokovu ukatoka ukaondoka. Amen. Kwa hiyo leo hatuitazami Israeli, tunamtazama Yesu. Imeandikwa kama vile Musa alivyomuinua nyoka wa shaba, ndivyo mwana wa Adamu atakavyoinuliwa. Amen. Kwa hiyo wokovu umetambuaje hapo? Je, wokovu ni Wayahudi? Wokovu ni Wayahudi? Jibu hapana. Wokovu ni Israeli? Jibu hapana. Kwa hiyo wokovu ni Yesu mwenyewe. Wokovu unatoka kwa Wayahudi. Kwa hiyo wokovu ni Yesu mwenyewe. Na jambo lingine ambalo tunakwenda kuangalia, Wayahudi sio wokovu na hawakuwa na wokovu hata kidogo. Badala yake walihitaji, yaani maana yake walihitaji kuokolewa. Wayahudi mpaka leo tunavyozungumza hivi wanahitaji kuokolewa, na wao walihitaji kuokolewa. Hebu angalia, tangu Mungu anawatoa Israeli walikuwa ni waasi mwanzo mwisho. Maana yake waliasi sheria mwanzo mwisho. Kwa hiyo ndio maana wao wenyewe walihitaji kuokolewa, na Yesu anakuja, wao wenyewe walihitaji. Hebu tusome Yohana 4:12, Mathayo 4:12, neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu linasema hivi, 4:12, neno la Mungu linasema, basi Yesu aliposikia ya kwamba Yohana amefungwa, alikwenda zake mpaka Galilaya.
Akatoka Nazareti akaja akakaa Kapernaumu, mji ulioko pwani, mpakani mwa Zabuloni na Naftali, ili itimie neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali, njia ya bahari ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa, watu wale waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu, nao waliokaa katika nchi na uvuli wa mauti mwanga umewazukia. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Unaweza kuona hata wao Wayahudi walihitaji wokovu, walihitaji kuokolewa, walihitaji kuhubiriwa Injili. Ndio maana Yesu anakuja sasa kwenye Yohana 3:10 na kwenye Yohana 3 ukianzia 1 mpaka 6. Kwa hiyo wao wenyewe wanahitaji kuokolewa. Yohana 3 ukianzia 1 mpaka 6. Na pia kuna stori moja ya mtu mmoja ambaye yeye anasema mimi nazijua amri tangu nikiwa mtoto mdogo nimezishika. Maana yake nini? Alihitaji na yeye kuokolewa, wokovu uingie ndani yake. Wayahudi wao wanahitaji wokovu. Yohana 3:1. Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Unaweza kuona maana yake hata Wayahudi na wao walihitaji wokovu. Huyu ni mwalimu aliyekuwa akifundisha, maana yake alikuwa hana wokovu. Huyu ni Farisayo, ni mwalimu mkufunzi wa Torati, lakini na yeye alihitaji wokovu, alihitaji kuhubiriwa Injili. Kwa hiyo ndio maana sasa leo huwezi kusema kwamba tuitazame Israeli. Baraka yako haitokei Israeli, baraka inatoka kwa Mungu. Ndio maana Yesu alianzia kwao, na hata wanafunzi wake aliwatuma waanzie kwa Wayahudi kuhubiri. Ndio maana hata wanafunzi aliwatuma waanzie kwa Wayahudi kuanza kuhubiri. Ukisoma Mathayo 10 kuanzia mstari wa 5 mpaka wa 6, Yesu Kristo wanafunzi walitumwa waanzie wapi kuhubiri? Waanzie kwa Wayahudi. Kwa nini? Maana yake wokovu ukisoma Biblia Yohana 10 mstari wa 5, neno la Mungu nasema, hao thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie. Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Unaweza kuona Yesu mwenyewe kuanza kuhubiri aliwatuma wanafunzi waanzie kwanza wapi? Maana yake hapakuwa na wokovu, wao wenyewe walihitaji wokovu. Sasa leo utaangaliaje huko Israeli? Hata leo wanahitaji wokovu. Kwa hiyo ndio maana unavyozungumza baraka hatuitazami Israeli, mtazame Yesu. Yesu ndio baraka yako, siyo taifa leo. Sema amen. Karibu sana, nikukaribisha. Napatikana Arusha kwa Morombo, na kwa majina naitwa Apostle na Mwalimu Jeremia Joseph Mwandu Ndushi. Mungu akubariki. Amani ya Kristo Yesu iwe juu yako. Amen. Kwa Morombo, karibu na kituo cha polisi cha Murieti.